Natambua kwamba kuna maeneo katika maeneo 9 yaliyozungumzwa hapa na mwenyekiti ambayo mnayafanyia kazi kwa undani. Kuna maeneo matatu ni muhimu zaidi au ni maeneo ambayo yana changamoto zaidi. La kwanza ni swala la katiba mpya. La pili ni swala la utaratibu wa uchaguzi kwa ujumla wake. Na tatu ni swala la mikutano hii ya hadhara na mikutano ya ndani. Lakini yote mengine katika yale 9 yana umuhimu vile vile wa kufanyiwa kazi ya ziada. Mimi nadhani tukishirikiana, na nataka nichukue fursa hii niwaombe wenzetu wa vyama vingine ambavyo hawajaamua kuwa sehemu ya jambo hili, basi waamue kuja kwenye jambo hili, kwa sababu lazima Watanzania wote tuwe sehemu ya jambo hili muhimu. Na nadhani njia nzuri zaidi ya kutatua changamoto zetu ni kupitia kwenye mijadala kama hii. Kwa hivyo badala ya kukaa kwenye majukwaa ya siasa tukashutumiana, kwa nini tusikae kwenye vikao kama hivi tukaeleza changamoto? Tukikosa majibu, mtu atakuwa na sababu ya kusema tumekaa, tumetoa maoni, hayajafanyiwa kazi. Lakini unaposimama kwenye majukwaa ya kisiasa ukatoa shutuma kwa mwenzako, haileti amani katika nchi. Napenda nisisitize kwa wenzetu wote ambao hawajakuwa tayari na jambo hili, basi watafakari tena. Mimi nadhani hii ni njia bora kabisa ya kutatua changamoto zetu.